Naam, nyuma yangu ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kuandamana. Wakikutana na nguvu ya polisi.
Shafunga barabara, sogeeni kijazi hapa.
Kama unavyoona mabomu ya machozi yameshapigwa pale, wananchi wakiwa wanatawanyika, lakini bado wakirusha mawe wakiwarushia polisi.
Tuko wachache jamani, tuko wachache. Wako wachache kisho. Tuko wachache watu, tuko wachache watu wamejificha kazi yao.
Hali si shwari sana hapa Kimara Kibo, lakini tutaendelea kukujuza kadri ya muda utakavyokuwa unaendelea.
Kama mnavyoona tupo kanisani kwa Gwajima. Raia wameanza kucharuka. Raia wameanza kucharuka. Ripota wako Frank hapa. Piga bunduki.
Sisi waja wako tuko mbele zako, angalia Bwana, we angalia Bwana, we angalia Bwana, we sisi waja wako tunakusifu wewe ni Ebeneza. Sisi waja wako tunakusifu wewe ni Ebeneza. We sisi waja wako tunakusifu wewe ni Ebeneza. Sisi waja wako tunakusifu wewe ni Ebeneza. Wewe.
Ndiyo taswira kamili ya matukio ambayo yanaendelea nchini Tanzania, ambako makundi madogo madogo ya vijana yamejitokeza, baadhi yao wamefunga barabara na baadhi ya wengine wamewasha taya ama magurudumu kama njia mojawapo na ishara tosha kwamba wameanza zoezi nzima la maandamano katika nchi hiyo. Kwa upande mwingine, idara ile ya usalama na jeshi kuu taifa la Tanzania limetoa taarifa kwa umma likisema hivi: Jeshi la polisi tumejipanga kwa weledi mkubwa, tutahakikisha tunaendelea kusimamia usalama kwa weledi mkubwa, kwa haki na kwa jitihada kubwa sana, ili Watanzania waendelee kupiga kura, kura zihesabiwe na matokeo yatangazwe katika mazingira yenye usalama mkubwa. Mwisho wa nukuu. DCP David Alphonse Misime, msemaji wa jeshi la polisi, aliweza kutoa taarifa hiyo. Mtazamaji wangu, leo hii tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, taifa la Tanzania, jumuiya nzima ilikuwa inafanikisha shughuli nzima ya kupiga kura kuwachagua viongozi, madiwani, wajumbe na vile vile rais. Kikubwa zaidi ni kuwa kiti kile cha rais Mama Samia Suluhu, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ameweza kukemewa vikali na mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu kutokana na jinsi alivyokandamiza upinzani, kuteka nyara baadhi ya watu waliokuwa mstari wa mbele kukosoa serikali, na leo hii basi hatokuwa anapingwa na kiongozi yeyote katika uchaguzi ule wa rais, swala ambalo mtazamaji wangu liliwakera wa Tanzania na kusema kwamba hakuna haja basi ya kupiga kura, kwani bila shaka yeyote wanamjua mshindi ni nani, na hiyo itakuwa inawatonesha kidonda. Kwa hivi sasa viongozi wakuu wa upinzani kwa mfano Tundu Lissu wanakabiliwa na kesi mahakamani ya uhaini. John Heche aliweza kukamatwa na vile vile Humphrey Polepole alitekwa nyara na hajulikani aliko. Vijana wa nchini Kenya Gen Z waliunga mkono kabisa swala ama mwelekeo wa taifa la Tanzania, vijana wale waliochukua kwa kutaka kukomboa taifa lao. Hadi hivi sasa katika vituo mbalimbali vya kupigia kura idadi ni chache sana ya watu ambao wanajitokeza. Kwa mfano katika picha hii, asasi wanajeshi au asasi zile za ulinzi, maafisa wa polisi kutoka Tanzania wanaonekana wamevalia sare zile za kazi na wamepanga foleni kwa minajili ya kupiga kura. Vituo vya upigaji kura vilifunguliwa mapema asubuhi saa 1 siku ya leo na vinatarajiwa kufungwa mida ya saa 10 alasiri mchana wa leo, ambako basi mchakato mzima wa kuhesabu kura utaanzishwa. Kile kilichowafanya Watanzania wengi kutojitokeza ni kukerwa na jinsi mifumo ile ya uchaguzi inafanywa katika taifa la Tanzania. Hakuna uhuru kabisa, hata mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu yaliweza kupigwa marufuku yasije yakashuhudie upigaji kura nzima hapa Tanzania. Katika taarifa za hivi sasa ni kwamba polisi wamewatawanya waandamanaji katika eneo la Ubongo Kimara jijini Dar es Salaam. Na katika kanda hiyo, mtazamaji wangu, nimeona vijana wengi waliojikusanya, maafisa wale wa polisi wakiwarushia vitoza machozi na kuwatawanya. Kumbuka kundi hilo la vijana lilisema leo hii basi maandamano pekee yatakayotekelezwa katika taifa hilo ni maandamano ya kupinga serikali, si maandamano ya kwenda kupiga kura. Na kwa hiyo asasi zile za usalama, vikosi vya usalama, jeshi nzima limefika pale na kuwatawanya vijana hawa ambao walikuwa na hamaki, wengine wamepigwa mijeledi, wengine walikuwa wamebeba mawe, mabango ya kusema no reforms no election. Mtazamaji wangu, huu ni wito ambao kweli lazima ujitoe muhanga, kwani ni kuhatarisha maisha, lakini mwisho wa siku angalau taifa lipate ukombozi, taifa lipate amani, na vile vile mifumo ile ya uchaguzi ibadilishwe nchini Tanzania. Tanzania ni mojawapo ya mataifa ambayo yalikuwa yanaenziwa enzi zile za Mwalimu Julius Nyerere, mataifa ambayo yalikuwa yanaheshimiwa, lakini hivi sasa viongozi wa batili, viongozi waofu, viongozi wasiopenda haki wamechukua hatamu hiyo na kulifanya taifa lao wenyewe. Wajui nguvu ni raia, na vijana hawa wamefanya mabadiliko katika mataifa ambayo tuliona baadhi ya vijana walifanya mapinduzi. Kwa mfano Nepal, kule nchini Kenya vijana waliingia hadi asasi zile za serikali, kwa mfano parliament, na kusababisha uharibifu mkubwa. Leo hii hatujui nini huenda kika happen hapa taifa la Tanzania, kwa sababu tayari vijana wamejitokeza mamia na maelfu wakiandamana, wakivurumai zikitokea, mvurutano kati baina ya polisi na waandamanaji ukishuhudiwa pakubwa sana. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Iwapo wewe ni mwana Tanzania, unaweza toa hisia zako hapo kwenye comment section. Eneo uliko hali ipo vipi? Maandamano yapo ama hayapo? Vijana mmejitokeza ama itakuwa vipi? Tazidi kukujuza mengi zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media.